Misa Jumapili ya leo ikiwa ni Jumapili ya 24 katika kipindi hiki cha kawaida mwaka A. Na leo tuna nia mbili ya kuombea. Nia ya kwanza ni nia ambayo imeombwa na Angelo Asen Mafabi na Ian Lari Mafabi, wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kanisa pia kwa ajili ya maombi na ulezi. Wanazidi kuomba baraka katika masomo, wanaendelea katika ngazi ya juu, na pia wanamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu pamoja na familia yao. Nia ya pili imeombwa na Eva Nyamogo Biero, mwenyekiti mdogo, akiwa anaombea roho ya ndugu yake Nyamodi Ocheng Nyamogo ambaye aliaga dunia tarehe 8 mwezi huu mwaka huu, na mazishi yake itakuwa tarehe 30 mwezi huu mwaka huu. Tuombe ili Mungu aweze kupatia pumziko la amani kwa ndugu Nyamodi Ocheng Nyamogo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Leo katika masomo yetu tunatafakari juu ya msamaha. Tuombe ili Mungu aweze kutujalia msamaha katika mioyo yetu na hata sisi wenyewe tukaweze kusameana, ndiposa tuweze kupata msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa nyakati ambayo hatujakuwa wepesi kusamehe, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utuangalie ee Mungu, utuangalie ee Mungu muumba na mtawala wa vitu vyote. Utujalie tuweze kukutumikia kwa moyo wetu wote, ili tufurahie matunda ya upatanisho wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Hasira na ghadhabu, hayo pia ni chukizo, na mtu mwenye dhambi atashikwa nayo. Mwenye kulipiza kisasi ataona kisasi kutoka kwa Bwana, naye hakika atazishika dhambi zake. Msamehe jirani yako kosa lake, na hapo uombapo dhambi zako zitafunguliwa. Mwanadamu atamtunzia hasira mwanadamu, naye atatafuta kuponywa na Bwana. Hana rehema kwa mwanadamu aliye sawa naye, naye ameomba kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Mwenyewe ni nyama tu na kushika hasira, na atamsamehe dhambi zake. Kumbuka siku zako za mwisho na uiache chuki. Kumbuka uozo na mauti na udumu katika amri. Kumbuka amri wala usimkasirikie jirani. Kumbuka agano la Aliye Juu na usijali ujinga. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ni mwenye huruma na neema,
Bwana ni mwenye huruma na neema,
ni mwingi wa fadhili.
ni mwingi wa fadhili.
Bwana ni mwenye huruma na neema, ni mwingi wa fadhili.
Bwana ni mwenye huruma na neema, ni mwingi wa fadhili.
Bwana ni mwenye huruma na neema, ni mwingi wa fadhili, ni mwingi wa fadhili. Bwana ni mwenye huruma na neema, ni mwingi wa fadhili, ni mwingi wa fadhili. Msifu Bwana e nafsi yangu, na yote yaliyo ndani yangu, yalisifu jina lake takatifu. Msifu Bwana e nafsi yangu, wala usizisahau fadhili zake zote.
Sisi ni mali ya Bwana. Kwa maana Kristo alikufa, akafufuka ili awatawale wafu na wazima. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Amri mpya nawapeni, asema Bwana, kama mimi nilivyowapenda nanyi pia mpendane. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Petro alimwendea Yesu akamuuliza, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata 7 mara 70. Kwa hiyo ufalme wa mbingu umefanana na mfalme aliyetaka kufanya mahesabu na watumishi wake. Alipoanza kufanya mahesabu, walimletea mtu mwenye deni kubwa, lakini hakuwa na kitu cha kulipa. Kwa hiyo bwana akaamuru auzwe yeye pamoja na mke na watoto wake na mali yake yote ili kulipa deni. Hapo yule mtumishi akamwangukia, akamwomba akisema, Bwana, unipe muda nami nitakulipa yote. Bwana wa mtumishi yule akamhurumia, akamfungua, akamfutia deni. Mtumishi yule akatoka akamwona mmoja wa watumishi wenzake aliyemdai dinari 100. Akamkamata, akamkaba koo akisema, lipa deni lako lote. Mtumishi mwenzake akamwangukia akamwomba akisema, unipe muda nami nitakulipa. Lakini yule hakutaka, akaenda akamtupa gerezani mpaka alipe lile deni. Watumishi wenzake walipoona mambo hayo walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumishi mbaya, nilikufutia deni lile lote kwa sababu uliniomba. Je, haikukupasa wewe pia kumsamehe mtumishi mwenzako kama mimi nilivyokusamehe wewe? Bwana wake akakasirika, akamweka mikononi mwa watesi mpaka alipe deni lote. Hivyo na Baba yangu wa mbinguni atawatendea ninyi msipomsamehe kwa moyo kila mmoja ndugu yake. Injili ya Kristo wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo karibuni katika tafakari yetu Jumapili ya leo, Jumapili ya 24 katika kipindi hiki cha kawaida mwaka A. Na leo tunazungumzia mada kuhusu ama mada inahusu msamaha. Kawaida katika maisha yetu ya Ukristo tunakoseana. Katika maisha yetu ya Ukristo tunawakosea watu wengine. Katika maisha yetu ya Ukristo watu pia wanatukosea. Lakini kitu kimoja kinatuunganisha ni swala hili la msamaha. Kile kitu ambacho najua pia ni kuwa wakati mwingine kusamehe ni vigumu, lakini najua inawezekana. Nasema hivyo kwa sababu huenda kosa ambalo nilikufanyia bado unaona madhara yake. Kama nilikuwekea alama kwenye mguu, kila wakati utakuwa ukiona alama ile, kama ni kitu ambayo nilifanya kwa kukusudia, kwa mfano, kila wakati utakuwa ukiona jeraha hilo, inakuletea machungu katika moyo wako na hata katika mawazo yako. Leo tumeambiwa katika somo la Injili, msamehane kutoka katika mioyo yenu. Forgive from the heart. Nataka muweze kufahamu pia, Wakristo wapenzi, kuwa swala la msamaha haifuti uchungu ambao ulipitia, lakini katika maisha yetu ya Ukristo inatufanya hatukui na machungu tena kwa yale ambayo tulifanyiwa. Mara nyingi ninapounda hata ile tafakari na kutumia Wakristo watakuinbox wakwambia, Father, ujumbe wako siku ya leo ni mzito, lakini hapo kwa msamaha yenyewe kuna maneno. So bado katika maisha yetu kusamehe wakati mwingine, Wakristo wapenzi, inakuwa ni ngumu. Na ndio maana napata watu tunajibebesha mizigo mingi kwa maana hatutaki kuwasamehe wenzetu. Katika misa ya kwanza niliwaeleza Wakristo mambo ya msamaha ni kama kujiweka kwenye jela. Mtu anapokukosea amejiweka kwa jela, lakini wewe ambao unapaswa kumsamehe ndio umejiweka kwa jela zaidi. Kwa nini nasema hivi? Ukinikosea na sitaki nikusamehe, mara nyingi nitajikaza nisikutane na wewe, kwa sababu umenikosea na najua ukinipata pengine utaniomba msamaha na siko tayari kukusamehe. Nikikuona unakuja mahali penye niko ninahepa, kwa sababu najua ulinikosea na najua tukikutana utaniomba msamaha na tualikwe wote kwa sherehe moja, sherehe hiyo nitaahirisha, nitaenda nyingine. Nikiona kuwa pengine barabara ya kwenda pengine kwangu ama kwako na inapitia kwa yule mtu ambaye ulimkosea, alikukosea, na unaona ukikutana na yeye atakuomba msamaha, utaamua kupitia barabara nyingine kubwa ama mbali na mrefu. Kama tumepanga safari kama ile ya CMA yenye ilikuwa siku ya jana, na kwa sababu kuna mtu ambaye hausikizani na unasikia kuwa mzee fulani pia anaenda kwa ile gari, huyo jamaa ataahirisha safari ama ataamua kutumia mbinu nyingine, hata atumie ndege, kwa sababu atakutana na yule ambaye yeye alimkosea na anajua akikutana naye atamwomba msamaha na yuko tayari kusamehe. Then baadaye unaanza kujiuliza, kati ya wafungwa wawili hapa ni nani ndiye anaumia zaidi? Yule mwenye alikutendea makosa ama wewe ambaye ulitendewa makosa? Kwa sababu yule ambaye anafanya kazi ya kutoroka, yule ambaye anafanya kazi ya kuhepa, yule ambaye anataka kukaa na mwingine ni wewe. Ndio maana wanasema, mwandishi mmoja alisema kuwa when you forgive someone who wronged you, you set that person free. Then after that you realize that you are the one who was in prison more than that person. Na ni kweli katika maisha yetu ya Kristo. Kwa unanihepa, hutaki kuniona, ulinikosea na unataka kuja kuniomba msamaha, kwa sababu mimi siko tayari kukusamehe, ni mimi ndio nitakuwa ninaumia zaidi katika safari hiyo. I like giving a very simple example. Mnaona watu wanakutana, and I think I must have said last week that kwa sababu ya mambo haya yote, unapoona mtu ambaye ulimkosea, mtu anasema kuwa roho imechafuka. Ninasikia kitu inanikatakata kwa tumbo. You can imagine.
Nimekaa tu hivi nimesikia yani roho imechafuka hata kwa sababu nilimwona alinikosea. Kuna mwingine mpaka inafika mahali tu anakuona hivi na anatema mate. Umewahi jiuliza nani anawaste mate yake? Umewahi jiuliza mambo unasema inakukatakata kwa roho, ni nani anaumia? Yule ambaye alikukosea ama wewe ambaye ulikosewa ndio unaumia zaidi? Ni wewe ambaye ulikosewa. Ndio maana tunasema unaposamehe na mambo haya yaweze kutoka, unaona ni kana kwamba unaachilia mtu ambaye alikuwa ni mfungwa, then baadaye una realize aliyekuwa mfungwa si yule ambaye alikukosea, ni wewe ambaye ulikosewa. So leo Wakristo wapenzi, tunapewa nafasi na somo la kwanza Yoshua bin Sira imeweza kutueleza vizuri, kila mmoja wetu aweze kuchukua nafasi kuweza kumsamehe jirani yake. Na maisha yetu, familia zetu, mahali ambapo tunafanya kazi, katika shughuli zetu za kawaida, hata mambo yetu ya Ukristo, tusipokuwa na msamaha, Ukristo wetu inakuwa ni bure, kwa sababu mimi kama padri wenu nitawakwaza, ninyi kama Wakristo mtanikwaza, katika kazi mtakwazana, wakati mwingine watakusema mambo ambayo si ya kweli, wakati mwingine itakuwa ni ya kweli, lakini kwa nini alisema mambo haya yote? So that is how we human beings will always behave. So if you don't forgive each other, mwingine anasema kwa mimi sitaki shida, na nyamaza tu, alinikosea na nyamaza tu. So unaumia, unaumia, unaumia huko ndani huko, wakati mmoja italipuka. Utashangaa hapo sana. So waachilie mfungwa, halafu baadaye utajua kuwa wewe ndio ulikuwa mfungwa, hata haikuwa yeye. Nasema hivi kwa sababu wiki iliyopita tulipewa hatua za kufuata tunapotaka kupatana. Maandiko matakatifu pia yametueleza kuwa unapokuja madhabahuni mwake Mwenyezi Mungu na unataka kutoa sadaka yako na ukakumbuka kuwa una shida na ndugu yako, nenda kwanza kapatana na ndugu yako, alafu uje utoe sadaka yako na itakubalika na Mwenyezi Mungu. Nasi pia kabla ya kuja mbele za Mwenyezi Mungu na kuja kupokea Ekaristi Takatifu, tunaitwa sote tuweze kusali sala aliyotufundisha Bwana wetu, na tunafika mahali ambapo tunasema hata mpaka tumefunga macho, utusamehe makosa yetu kama vile sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Na unafunga macho, alafu baadaye unafungua tena unasonga mbele. Unajua, hii ndio sala kubwa ambayo tunastahili tuweze kujua kuwa kupata msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni mimi niko na ufunguo. Kwa maana tumeambiwa utusamehe dhambi zetu kama vile sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kumaanisha kuwa kuwasamehe watu wengine ndio inatangulia, alafu sisi yetu kwa Mwenyezi Mungu inafuata. Na nafikiria hata kila siku unakuja kwa Mungu, Mungu anakuuliza tu, kwa sababu sisi hatujui nani alikukosea. Mungu anakuuliza, umesamehe mtu fulani? Umesamehe mama fulani? Umesamehe mtu fulani? Umesamehe hata father fulani? Hujawahi msamehe, na unataka mimi nikusamehe? Anakuambia don't waste time. Maliza ishara ya msalaba, rudi nyumbani, nenda omba kwanza msamaha. Enda patana mwenzako. The message of today is very short and very clear. Msamaha. Na kikubwa ambayo tunajifunza pia siku ya leo ni kuwa hata tuseme tunawasamehe watu makosa ambao wametukosea sisi, haiwezi ikalinganishwa na yale ambayo Mwenyezi Mungu anatusamehe. Na ndio maana siku ya leo Petro anamuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosa ninapaswa niweze kumsamehe mara ngapi? Alafu Petro anapeana jibu, mara 7, kwa sababu alikuwa anajua siku ni 7. Yesu akamwambia sio mara 7, bali ni 7 mara 70. Walioenda shule ni 490. 490. Nataka uweze hata uje uchukue kitabu yako na wewe unaandika makosa na watu wamekukosea. 490 utafika lini? Utafika 490 lini? And that one should be even for a day. Kwa sababu yako inafika 3, you give up. Kama binadamu, we are good at counting. Mzee ulikosea, mama ulikosea mzee, ukuja ukamwomba msamaha, mzee akamwambia sawa, nimekusamea na usirudie tena. Baada ya wiki mbili unakosa tena, pengine sisi ni binadamu, ukuja unaomba msamaha, ni hivyo hivyo. Unapokuja tatu, kabla useme ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Wiki 3 zilizopita nilikusamea. Alafu tena last week nimekusamea. Leo kimeumana. Unajua mambo haya ni mambo yetu ya binadamu. Hizo ni 3 peke yake, hata haijafika 7 ile ya Petro. Yenye Petro alikuwa amepropose. Utafika 490 lini? Umewahi andika makosa yako, dhambi zako kwa karatasi ukaona ni ngapi? Kuna wakati unaweza sema, "Hai, kwanza nifanyie tu kitu mbio tu kwa sababu nimeandika zimekuwa tu mingi." Kwa sababu ukiangalia mbele ni dhambi, nyuma ni dhambi, kando ni dhambi, wenye unakaa na wao ni dhambi. There are so many.
Alafu zaburi ya kuitikizana, Zaburi ya 130 pia ikatusaidia zaidi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uokoke. Nimemngoja Bwana, roho yangu, na neno lako limenitumaini. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Leo tumeambiwa kuwa Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, ni nani angefanya nini? Angesimama. Ishara tosha kuwa sisi kama binadamu hatupaswi kuweza kuhesabu maovu ya wenzetu. Pata hata mmoja tumuulize, ni kwa nini haumsamehe huyu dhambi zake? Ah, huyu father amezoea. Hii ni mara ya nne sasa akinikosea. Bwana. Changamoto tunapewa Kristo wapenzi. Msamaha najua ni ngumu, lakini inawezekana. Msamaha saa zingine ni ngumu kwa sababu wakati mwingine mwenye anakukosea ni mtu ambaye mnakaa mkuwa na yeye 24/7, lakini bado lazima uweze kumsamehe. Mtu ambaye unampenda zaidi anakukosea, bado unahitaji kuweza kumpenda, umsamehe. Wakati mwingine tunakosewa hata na watoto wetu ambao ni baraka na matunda kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bado hawa watoto tunapaswa tuweze kuwasamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hahesabu maovu yetu. Na kama Mungu hahesabu maovu yetu, basi hata pia na sisi hatupaswi kuhesabu maovu ya wenzetu. Kumalizia tu, Wakristo wapenzi, katika somo la pili tumeelezwa na Paulo katika barua yake kwa Warumi kuwa sisi kuishi ni Kristo na hata pia tukifa ni Kristo. So kama tutaishi ama tutakufa, sisi wote ni watoto wake Mwenyezi Mungu. Sisi wote ni wana wake Yesu Kristo. So nataka tuweze kuomba siku ya leo. Kibwagizo ambayo nataka tuende nayo ni hii: unapomsamehe mwenzako inakuwa umefungua mfungwa, na baada ya kufungua huyo mfungwa utatambua kuwa aliyekuwa mfungwa sio yeye, ilikuwa ni wewe. Acha nimalizie na mfano huu ambao nilitumia katika misa ya kwanza. Tulikuwa tunapewa mfano kuhusu msamaha, na kawa na watoto hawa wawili ambao walikuwa wanalelewa na nyanya yao. Probably nimewahi sema mfano huu, lakini kwa sababu imeingiana na injili ya siku ya leo, wacha niweze kurudia. Na watu walikuwa ni wadogo, of course, darasa la 5, 6, darasa la 4 hapo. Mvulana na msichana, hawa watoto wadogo wanakaa, ilikuwa kawaida kukaa na nyanya yao. Na of course nyanya kuwafundisha watoto huwa anafundisha watoto kulingana na kazi ambayo kila mmoja atafanya. Kazi ya wanaume ilikuwa inafundishwa kwa huyu ambaye ni mvulana, kazi ya kina mama alikuwa anafundisha huyu ambaye ni msichana. Ikawa basi kazi za pale nyumbani, kazi ya wavulana alikuwa anafanya yule huyo mvulana ambaye alikuwa anapata kazi ya wanaume. So akawa anafanya hivyo. So alipoenda kuchunga ng'ombe siku moja, of course kuna ile fadhili ambayo inaitwa catapult. Kwa kawaida unapoenda kuchunga ng'ombe tulikuwa tunafanya hivyo kuweza kuwinda wale ndege na kadhalika. So alipoenda hakubahatika. So aliporudi nyumbani akiwa katika harakati hizo akikaa na dada yake hapo, I don't know kama aliona ndege ama hakuona vizuri, lakini kwa bahati mbaya mahali ambapo alikuwa amelenga ndio mahali ambapo jogoo wa nyanya alikuwa. Bahati mbaya akamgonga yule jogoo kwa kichwa, na kwa sababu alikuwa ameweka nguvu kubwa ama nguvu nyingi, yule jogoo akafa. Na kwa sababu ni watoto, straight away wanaanza kukushtaki.
Rudisha nyumbani, na unajua vile baba ni mkali huko nyumbani na kadhalika. So wakaamua kuunda mkataba. Akamwambia sasa tutafanyaje ndio nyanya asijue? Wakasema huyu jogoo itabidi tumemzika kwa sababu nyanya akipata atajua ni mimi ndio nimemuua. So wakakubaliana, akafanya hivyo. Kutoka hapo sasa ndio mambo ya kuwa mfungwa ikafika. Masaa ya jioni ilikuwa ni huyu mwanadada ndiye alikuwa anaosha vyombo. Na kwa sababu anajua kuna kitu ambayo ndugu yake amefanya, akamwambia ndugu yake siende kuosha, ndio nioshie vyombo. Sio ndio unafanya? Okay, akaanza hivi. Sasa unajua ukifanya hivyo utaosha kwa sababu kenye inamaanisha ni kuwa next ataenda kuambia nyanya what happened. So huyu akaenda akaosha. Kidogo kidogo masaa ya kuwasha moto iwe inakuwa ni kazi ya msichana. Nenda uniashie moto. Ah, hii inakuwa kazi yako. Okay. Inakuwa sasa hiyo ndio style nimefungwa. So ikaendelea ikaendelea, then nyanya akaanza kusema, mbona huyu kijana leo anafanya kazi ya. Of course alikuwa amejua kenye kinaendelea. Akaulizia jogoo wake akasema, oh, tulisikia mbwa kama iko pale msituni ikachukua, hatukuona. Nyanya akaona manyoya iko wapi? Of course wao walikuwa wajinga, walizika na manyoya na kila kitu. So ikawa imeisha hivyo. Nyanya akawa amejua kuna kitu kimefanyika. Mambo haya yakaendelea. So kesho akiwa anaenda kuchunga ng'ombe, akamwambia wewe enda chunga ng'ombe, lakini ujue utakaporudi urudi na kuni. But kazi ya kuni ni kazi yangu. Okay, ikawa tu ndio story tu, atasema. I think ilifika mahali akachoka, akaona hii ni too much. Akatime wakati dada yake hayuko, akaenda akamuona nyanya na akaenda akaambia nyanya, nyanya, nimekuja kuomba msamaha. Yule jogoo ambaye ulisema kweli haikukuliwa na mbwa. Nilikuwa najaribu kulinga ndege na familia yangu hiyo, lakini kwa bahati mbaya ikaipiga ikaua. Nyanya akamwambia, nilijua ni wewe ndio ulifanya hivyo, lakini nilikuwa naongoja ukuje uniambie ukiri makosa yako. Kwa story ikaishia hapo. Nyanya akamwambia, nimekusamea na usirudie tena kufanya makosa, kuja useme na utasamewa. Sawa sawa. Of course wakamalizana hivyo. Hata hakumfanyia chochote, hakumchuna, hakumfanyia anything. So yule dada yake hana habari. Akarudi jioni, enda washa moto. Mimi siendi kuwasha. Ndaambia nyanya, ndaambia yeye. Okay. Mpaka anaenda anagonga mlango. Nimwambie. Okay, fine. Ikafika mahali anambia, wewe ambia yeye. Yule mwanadada akakimbia, aenda mahali penye nyanya yuko haraka haraka. Ehe, shosho, wacha nikwambie. Unajua ile jogoo ulikuwa unasema, ni nani na nani hivi ndiye alifanya hivi na hivi na hivi. Nyanya akamwambia nilijua, akamshika na akamcharaza, akamwambia uliona dhambi na hukuja kusema. Sasa mwenye makosa sio mwenye aliua, ni wewe. Na kutoka hapo akakuwa na amani. Kwa ufupi wa Kristo wapenzi, nasema nini? Ukiangalia masuala ya msamaha, it is something like that. The moment you don't forgive, you become a prisoner. Unakuwa mfungwa, right, left, center, unakuwa mfungwa. Hutaki kuona watu, hutaki kukutana na watu, sijui unataka kuishi na nani. Na tunaambiwa na wale wadadisi wetu wa Kiafrika wamesema human beings are social beings, na hata wakaribu wakasema Africans are social beings. So unakuwa mfungwa kwako mwenyewe. So leo nataka tuweze kuomba Wakristo wapenzi, na tuombe sana Mungu atupatie moyo wa kuomba msamaha. Tuweze kutambua vile ambavyo tumesikia katika somo la Injili, yule ambaye amesamehewa dhambi zake nyingi ndio mimi na wewe. Lakini kwa dhambi kidogo ambayo tumetendewa na wenzetu hatutaki kuwasamehe. Tutawekwa ndani, wa Kristo wapenzi, tutafungwa kwa sababu sisi tunasamehewa kubwa, hata kwa ile ndogo sisi hatutaki kusameheana. So nataka tuweze kuomba katika misa hii, na nimewaelezeni msamaha wakati mwingine sio rahisi, lakini the bottom line is inawezekana kumsamehe yule ambaye amekosea, na haijalishi ni kosa kubwa kiasi gani, msamaha unawezekana. Mwenyezi Mungu atubariki, na kwa nia ambazo tumeletewa katika misa hii, Mwenyezi Mungu azidi kujalia familia hizo nia hizo, na wale ambao wameweza kupoteza wapendwa wao, Mungu akazidi kujalia pumziko la amani kwa wale ambao wameweza kututangulia. Na kikubwa zaidi tukumbuke kuwa tunaposamea wenzetu tunakuwa tumemwachilia mfungwa, alafu baadaye tunatambua kuwa ni sisi ndio tulikuwa wafungwa. Mwenyezi Mungu atubariki na Mwenyezi Mungu abariki kazi ya mikono yetu. Amina.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote viliumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ujayo. Amina. Anayetuondolea makosa hata kama yakiwa makubwa sana. Ee Baba Mungu,
Kulipa kisasi ni kutengeneza magomvi, chuki na uadui. Utusaidie kuwa na huruma kwa wanaotukosea badala ya kutengeneza magomvi, chuki na uadui wa kudumu. Ee Bwana, twakuomba.
twakuomba utusikie.
Tunaombea wakubwa wa kanisa ili wafuate njia ya kuwarahisishia wakosefu waliojitenga kurudi tena katika ushirika wa waumini. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea wote wanaoshika nyadhifa katika mahakama na magereza, wawe na moyo wa utu kwa wafungwa. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Utupe nguvu ya kutokubali hisia za uchungu, hasira, chuki au wivu kuharibu mafanikio na maendeleo ya wenzetu. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie. Hizi tu ni baadhi ya sala ambazo tumezitaja. Tuna nyingi katika roho zetu. Tumkabidhi mama yetu Bikira Maria atuombee kwa Yesu Kristo tukisema salamu Maria. Ee Baba wa huruma, bila msamaha wako hatuwezi kusimama mbele yako. Utusaidie kujifunza kusameana na usikilize maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mpeni Mungu zawadi mlizo nazo. Mpeni Mungu zawadi mlizo nazo.
Yeye akisha kuteswa msalabani, alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka kwake katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. E Bwana, wewe mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, alikibariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako na kumtambua yeye aliye kafara ambao ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake. Utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea daima kupata msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu aleta amani na wokovu duniani kote, upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Henry Juma Odonya, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia kuwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Na kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu hii ya Mwana-Kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Ee Bwana, jinsi gani ulivyo upendo wako, wanadamu ukimbilia kivulini mwa bawa zako.
Wimbo Mwili wa Bwana Yesu
Tuombe. Ee Bwana, nguvu ya kipawa cha mbinguni tulichokipokea itujaze mwili na roho, ili tusitawaliwe na tamaa zetu, ila tu na nguvu hiyo. Njia ya Kristo.
24 kipindi cha kawaida mwaka wa Kanisa A, tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka wa 2023. Karibuni kwa matangazo yetu ya leo. Tunashukuru youth kwa kutuongoza misa ya leo. Mungu awabariki. Ratiba ya kuongoza misa ni kama ifuatavyo. Tarehe 24 mwezi wa 9 tutaongozwa na Jumuiya Mtakatifu Kizito. Tarehe 1 mwezi wa 10 tutaongozwa na Jumuiya Mtakatifu Bruno. Na tarehe 8 mwezi wa 10 tutaongozwa na Jumuiya Mtakatifu Gabriel. Leo tutakuwa na mchango kwa ajili ya kikundi cha St. Vincent de Paul. Weka hazina wa kila jumuiya anaombwa kumwona mweka hazina wa kituo na mchango wa jumuiya. Kutakuwa na mkutano wa viongozi wa PMC kutoka kila jumuiya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu, hapa Immaculate saa 7 kamili. CWA watakuwa na misa yao ya kila mwezi tarehe 30 mwezi huu wa 9 saa 4 kamili katika kituo cha Mtakatifu Priscilla.
Tunashukuru familia zifuatazo kwa kushiriki katika misa za familia. Lois Thuo kutoka Jumuiya Mtakatifu Monica, Anjeri kutoka Jumuiya Mtakatifu Lydia, Miriam Kubai kutoka Jumuiya Mtakatifu Jude, Faith kutoka Jumuiya Mtakatifu Patrick, Anne Ling'ang'a kutoka Jumuiya Mtakatifu Augustine na Ruth Alesi kutoka Jumuiya Mtakatifu Bruno. Ifuatavyo ni jinsi jumuiya zinaendelea katika misa za familia. Jumuiya Mtakatifu Monica, familia 19. Mtakatifu Lydia, familia 14. Mtakatifu Augustine na Patrick, familia 13. Mtakatifu Lwanga, familia 9. Mtakatifu Jude, familia 8. Mtakatifu Peter, familia 7. Mtakatifu Agatha, familia 6. Mtakatifu Joseph na Teresa wa Avila, familia 5. Mtakatifu Kizito na Bruno, familia 4. Na Mtakatifu Gabriel, familia 1. Waliopewa kadi na proforma kuhusiana na harambee ya youth wanaombwa kuziregesha hizo forms leo baada ya misa kwa viongozi wa youth. Mwenyekiti wa CMA anawashukuru wanaume wote kwa ushirikiano mwema na pia kujitolea kuhudhuria siku ya maombi hapo jana kule Kisumu. Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 9 tulikuwa na mchango kwa ajili ya maendeleo ya kituo na mchango ulikuwa kama ifuatavyo. Misa ya kwanza 16,380 ilikuwa ikiongozwa na mgeni wa heshima Bwana Chege. Misa ya pili mgeni wa heshima alikuwa Bwana Kinyasia, wakachanga shilingi 10,190 na jumla ikawa ni 26,570. Tuwapigie makofi. Mradi wa kuweka kabros umeanza na Wakristo wanaombwa kujitolea kuwa wageni waheshimiwa ili kufanikisha mradi huu. Na kuhusiana na hilo, naomba kumkaribisha Vicar General aweze kutuongoza kwa kipindi kinachofuata. Nawatakia Jumapili njema. Asante.
Ambao wanaenda kule Archdiocese of Kisumu, na sikuwa nimeona majina ya wanaume wetu hapa, kumbe walikuwa wanachezea chini ya maji. Then baadaye nashukuru wakiongozwa na Bwana Sirengo kutoka Ponsiano na mwenyekiti wetu hapa Bwana Samuel Kema. Nataka niweze kushukuru kwa sababu sherehe hii ilikuwa ni sherehe ya kufana na ikawa ni sherehe nzuri sana. Mpaka kwa mitandao mmeona mapicha. Kuna mmoja alipigia picha ambayo walikuwa wanakula samaki. It's all right, ni sawa tu. At least tuliona na ikawa. Nataka niweze kusema asante. Event ambayo inafuata sasa itakuwa ni event ya vijana ambayo inakuja tarehe 30. Ilikuwa ikuwe Jumamosi lakini wakasongesha mpaka tarehe 30, ambayo vijana wetu hapa katika parokia watakuwa na host vijana wote kutoka dinari ya Cathedral. Na kwa sababu hiyo nataka niwashukuru vijana kwa sababu mmejitolea, kwa sababu tungewafanyia harambee, lakini nashukuru kwa sababu nilipeana target, walikuwa wanastahili wapeleke zaidi ya 45,000. Nashukuru kwa sababu nilipeana target kwa kila kituo shilingi 15,000. Najua kwa Immaculate iko chini, vijana wa hapa kama mtakuja wote, naomba tuendelee kujitolea. Na juu ya hiyo story, juu vijana mko hapa, ningeomba vijana wote, kanisa karibu inabaki empty, kumbe ni vijana tupo hapa, nilikuwa naongelea. Makofi kwa vijana hawa.
Thank you so much. Mimi niko na advantage moja. Advantage moja, mimi ni kijana na kwa neema ya Mwenyezi Mungu mimi ni padri. Na nikawa pia kwa njia ya kipekee kwa Roho Mtakatifu nikaamua nijiappoint nikuwe chaplain wa vijana. Na hivyo ndio vile nipo. So ninawaomba tu ombi moja, kwa sababu pale kwenye mitandao nikiangalia ile pesa figure mlipewa 15,000, nikiona some of you are working, ninaona ni kama it's not fair to the youth. So what I'm going to do mimi on my side, I'm going to give numbers to all the youth hapa. I'm going to give the numbers. Na nasema hivi kwa sababu wanapokuja vijana hawa kuchukua recommendation, most of the time swali wanauliza, wewe ni kijana wa kituo gani? For those that I know, siulizi maswali, I just sign for them. But ukiona tu kijana ametuma mama yake alete form ya university kuja kujaza, unajua iko shida hapa. And now that nimejitokeza mimi mwenyewe pasipo kuwashurutisha, na waombeni baada ya misa hii tuende tu pale kwa hall, I give you your numbers, then from there tuweze kusonga mbele, kwa sababu since I came sijawahi ona mkutano wa vijana mkubwa kama huu, na mimi singependa aibu. Vijana wanakuja kutoka dinari mzima tarehe 30 kwa sababu yetu sisi. We are hosting them. So singependa hapo wenye utapata tuko wa vijana 10 peke yao, and yet we are many. Alafu mambo yetu ya imani ni mambo ya kujitolea. Najua mko na kazi nyingi, but again kazi hizi hazitawezekana kama nyinyi pia mkujitolea. Wazazi, vijana hawa nimewaita hapa mbele, huwa napata complaint, wanasema kuwa ni wazazi wanazuia vijana kuja. Now that wamekuja wenyewe hapa pasipo kushurutishwa, I have already seen your number. So naomba niweze baada ya misa tu hivi we meet shortly, I give you your numbers, then from there we see what to do. I did that in Ponsiano, nimefanya Meru Farm na sasa nimemalizia hapa. Then now we decide on the fate of vijana katika parokia hii. Vijana tumekubaliana? Asante. So langu kama padri mimi ni kuwabariki na kuwaombea ili Mungu azidi kuwabariki na commitment. Na uzuri kwa altari mmekuja na mmekuja mbele zake Mwenyezi Mungu. So let us pray. Msaada wetu ni kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya wanarika vijana katika parokia yetu na haswa katika kituo chetu cha Immaculate. Tunaomba uweze kuwabariki sasa vijana hao katika siku hii ya leo Jumapili ya 24 kipindi hiki cha kawaida mwaka A. Uweze kuwabariki Kristu ili kupitia kwa mafundisho ya siku ya leo na kupitia kujitolea kwao ukazidi kuwabariki, bariki kazi ya mikono yao. Bariki wale ambao katika shule, bariki masomo yao. Wale ambao wanatafuta kazi, Kristo afungulie njia hizo ili wakaweze kupata kazi hizo. Na wale ambao wanafanya kazi, Kristo ukaweze kuwabariki kila wakati, wakaweze kupenda kazi zao, na kando na hiyo pia waweze kukupenda na kukutumikia, na hata pia kuzidi kuwaheshimu na kuwapenda wazazi wao. Tunawakabidhi sasa mikononi mwako wanapounganika kama kikundi kimoja, wakiahidi kutembea na wewe katika kazi hizi za kanisa na hata pia kujitolea kama vijana. Uzidi kuwabariki na kuongoza katika kila jambo. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na Mwenyezi Mungu apende kubariki vijana wetu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana. So naomba tu muweze kukutana alafu muwevie wa Kristo, kwa sababu mlikuwa mmetaka kuona. Angalieni wa Kristo. Haya, wapigeni makofi vijana wetu hao. Najua hamjawahi shangiliwa kiasi hicho, so that already is a commitment. So ninyi wenyewe ndio mtafunga agano na Mwenyezi Mungu ama mtafanya namna gani? Asante, you can take your seats.